الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya tuliyotangulia kuisoma, anasema walaqad arsalna rusulana bilbayinat, kwa hakika tumewatuma mitume wetu na uongofu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, na tukawashushia pamoja nao kitabu na mizani, yani kipimo cha baina ya haki na batil. Kwa nini? Liyaquma an-nasu bilqist, ili watu waweze kusimamisha uadilifu, ili watu waweze kutenda uadilifu. Aya hii inatuongoza katika mingi tunayoyazungumza kuhusu historia ya kukua kwa siasa, uchumi na maisha ya kijamii ya nchi za kimagharibi, ukizinganisha na suala zima la akhlaq, manake tabia njema na maadili. Na nitapenda niwakumbushe zaidi kwamba tulidhamiria sana kuanza kuzungumza kuanzia karne ya 15. Karne ya 15 AD ni kuanzia mwaka 1400 na mambo mengi tuliyoyazungumza yalihusu mabadiliko makubwa yaliyotokea Ulaya katika kipindi hicho, na tulimsoma Martin Luther na changamoto aliyoitoa kwa kanisa Katoliki na yale aliyoyaandika kama masahihisho juu ya makosa ya wanasiasa na viongozi wa kidini waliofanya kazi pamoja na wanasiasa. Tukasema kwamba mwaka 1517, yani 1517, ndiyo siku inayofahamika kwamba ni siku ya mageuzi, kwa sababu ndiyo siku alobandika zile nukta 95 95 za marekebisho ambazo tulitaja baadhi yake. Na wakumbusheni tu kuwa tumezungumza juu ya baadhi ya nadharia zinazosimamia masala ya akhlaq katika siasa ya ulimwengu wa leo, katika uchumi wa ulimwengu wa leo, katika utamaduni na maisha ya kijamii ya walimwengu wa leo. Tumeona kuhusu falsafa pekee ya Wamarekani inayojulikana kwa jina la pragmatism, ambayo haitambui akhlaq, haitambui maadili, inatambua manufaa na maslahi. Lolote lile linalokinzana na maslahi na manufaa, basi lile halitakiwi. Kinachotizama ni maslahi. Na tukasema mambo mengi, ikiwemo kauli ya Henry Kissinger kwamba hakuna rafiki wa kudumu, hakuna adui wa kudumu, lakini kuna maslahi ya kudumu. Tuliunganisha fikra hizi na nadharia ya mtu anayejulikana kwa jina la John Stuart Mill, utilitarianism, nadhariyatul manfaa, nadharia ambayo inapima akhlaqi kwa misingi ya manufaa. Kama kuna maslahi ni akhlaqi nzuri, kama hakuna maslahi si akhlaqi nzuri. Pia nawakumbusheni kwamba tulimsoma mtu anayeitwa Protagoras. Protagoras ni mwanafalsafa Aliyekwepo kabla hata ya Socrates, na yeye ndiye aliyeleta falsafa inayosema al-insanu asasu kulli shay, binadamu ndio msingi wa kila kitu. Yaani yeye ndiye ana maamuzi, hakuna maamuzi kutoka kwa muumba au kutoka kwa kingine kisichokuwa binadamu. Kwa hivyo tabia njema ni zile anazoamua binadamu ziwe njema. Tabia mbaya ni zile binadamu anazoamua kwamba hizi ni mbaya. Suala si kwamba tunawajibika kufanya nini. Suala ni kwamba tunaweza kufanya nini. Na tukaona ni mtu wa kwanza aliyefanya falsafa kwamba ni njia ya kipato kufundisha watu namna ya kuendesha mijadala ili kuweza kushinda katika kesi zao hata kama hawako katika haki. Sophism. Sophism ni wanafalsafa walioamini kwamba wao ni wanafalsafa, lakini Socrates alikuja kumpinga kwa kusema yeye sio sofisti, si mwanafalsafa, bali yeye, maana tukisema sofisti tunakusudia yule mtu mwenye hikma, mwenye busara, bali yeye ni mwanafalsafa kwa maana ya mwenye kupenda hikma na busara, kwa sababu philo ina maana ya love, Sophia ina maana ya kupenda, ina maana ya falsafa, hikma ina maana ya busara, hikma, wisdom. Kwa hivyo philo maana yake ni love, Sophia maana yake ni nini? Maana yake ni hikma, maana yake ni busara. Lakini Protagoras yeye aliamini kwamba yeye ni sophist. Sophist kwa maana ni mwenye busara, mwenye hikma. Lakini hikma yenyewe ilitumika vibaya kulaghai na kufundisha watu namna ya kushinda hata kama wako katika batil. Alikuwa ni mtaalamu wa lugha, aliweka misingi ya lugha tunayoisoma leo hii katika lugha ya Kiarabu, misingi mingi ya mantiki vile vile, namna ya mijadala isiyokuwa na akhlaq. Nimeamua kufanya muraja mrefu kidogo kwa sababu tumesimama kiasi wiki mbili bila kusoma. Sasa tuunganishe hayo yote na haya tutakayoyasoma leo. Tulidokeza kuhusu mtu anaitwa Niccolo Machiavelli, na jambo la msingi sana la kumfahamu bwana huyu, alijulikana kwamba ni baba wa siasa. Huyu mtu ni wa karne hizo hizo za kina Martin Luther, karne ya 15. Mkisikia msemo unaosema ends justify the means, alghayatu tubarriru alwasila, ni msemo wa Niccolo. Niccolo ndiyo aliyoleta msemo huu. Sasa Niccolo ni Muitaliano, na kipindi kile ambapo yeye alizaliwa mwaka 1469, 1469, ni karne ya 15, ni karne ya 15, na alikufa mwaka 1527. Ameishi kipindi cha Martin Luther, karne ya 15. Na nchi zamani hazikuwa katika sura hii tuliokuwa nayo, hasa baada ya ukoloni na vita kuu ya kwanza na ya pili. Nchi zilikuwa zinaitwa kwamba ni city states, yaani Arusha ni nchi, maanake kuna mji, ni nchi na utawala wake. Na ndio wengine wanazungumza katika karne ya 15, hata kabla ya karne ya 15 Kilwa haikuwa empire, wengine wanasema ilikuwa ni city state. Lakini kuna wataalamu wanathibitisha kwamba ilikuwa ni himaya, ni dola, kwa sababu ilichukua maeneo mpaka Zanzibar.
Kwa hivyo haikuishia tu katika eneo dogo. Sasa Italia vile vile kwa wakati ule ilikuwa imegawanyika katika miji minne mikubwa, kwa maana ya nchi nne sasa, state nne. Moja katika hizo state, huyu Niccolo aliwahi kufanya kazi kiasi miaka 13 katika serikali. Kwa hivyo ana historia ya siasa, na ili tumuelewe vizuri, anafahamika kwa vitabu vyake vingi alivyoandika, lakini kitabu maarufu kuliko vyote kinachoitwa kuwa ni katiba na mwongozo wa watawala na wafalme ni The Prince, kwa lugha ya Kiarabu Al-Amir. Kitabu kinaitwa The Prince. Kitabu hiki ni kitabu maarufu sana. Hakuna mtawala aliyetawala bila kukisoma akakifahamu vizuri, ili ajue namna gani ataendesha watu. Na ndiyo maana ameitwa kwamba ni baba wa siasa. Mussolini PhD yake alifanya, research yake ilikuwa katika kitabu hichi The Prince, yule mwenzake na Hitler. Lakini Hitler mwenyewe alikuwa halali bila kusoma hichi kitabu japo kurasa chache. Kwa inanukuliwa kwamba kitabu hiki kilikuwa pembeni mwa meza iliyokuwa katika kitanda cha Hitler. Na lazima tufahamu mazingira haya ni yapi? Ni yale tuliyoyasema ya Enlightenment period, Asru Tanwir, kipindi cha mwangaza Ulaya. Mwangaza wenyewe tulisema ni upi? Ni watu sasa kukanusha utawala wa dini na wanadini na kuwa huru. Mambo ya kuambiwa Mungu kasema, kudhulumiwa kwa jina la Mungu, mapinduzi yameanza. Sasa kama huyu ni mtu wa Italia ameweza kuandika kitabu hiki, kisha wakati huo huo mtu wa Ujerumani Martin Luther na yeye akafanya yale aliyoyafanya. Wakati huo huo Calvin, John Calvin yule tulomsema Ufaransa, na yeye akafanya ya kwake katika karne hizo hizo. Unaweza kugundua kwamba hawa wana mchango gani katika mabadiliko ya siasa, uchumi na utamaduni wa Ulaya na kile kinachoitwa zama za mwangaza katika nchi ya Ulaya. Lakini usisahau kwamba ndio wakati ambapo vile vile state ya mwisho kabisa ya Waislamu Spain inaanguka. Sasa ukiunganisha haya matukio unaweza kuona namna gani kwamba Niccolo ni marje katika siasa. Niccolo anaishi mpaka leo hii katika siasa zake, na ndio utaelewa yale tuliyoyaeleza ya pragmatism, falsafa ya Marekani, namna gani imeathirika na falsafa ya Niccolo. Na tuna haja ya kujua kauli nyingi alizozisema huyu bwana ambazo leo hii zimekuwa ni desturi za wafalme na watawala. Sasa yeye aliandika mwaka 1513, 1513 ndio aliandika kitabu chake. Lakini kitabu chake kilitoka na kuchapishwa miaka mitano baadaye, baada ya kufa yeye. Lakini na Martin Luther ni mwaka 1517 na yeye anabandika ile ripoti yake ya kukosoa utawala unaofanya kazi na kanisa. Sasa kuna watu wanakiita kitabu cha shetani kutokana na maelezo yaliyokuwepo pale. Lakini katika maelezo ni kwamba kwa sababu alizungumza na amezungumza siri za utawala, yani ili uwe mtawala uwe ufanane vipi ndio unaweza kutawala. Sasa panasemekana kauli mbili. Kwanza, kwa sababu watawala walikuwa ni kanisa, na huyu bwana anakanusha akhlaq, Na hayo tutakayoyaona katika mukhtasari wa kitabu chake, walikiita kwamba ni kitabu cha shetani kwa sababu hiyo. Lakini wengine wanasema kwamba ilikuwa ni fedheha kuonesha namna watawala wanavyotawala. Swali ni kwamba je, aliandika yanayopaswa kufanywa na mtawala au aliandika yanayofanywa na mtawala? Nadhani kuna tofauti baina ya mambo mawili haya. Na ndio maana tukirejea kwa Protagoras tuliona alisema kwamba akhlaki si mambo yanayopaswa kufanywa, bali ni mambo yanayowezekana kufanywa. Unajua, ukisema yanayopaswa kufanywa, yaani kuna principle, kuna kanuni, kuna anayesema hili linafaa, hili halifai. Lakini ukisema yanayofaa kufanywa, kinachopima ni maslahi tu. Pale unakanusha kuwepo na kanuni zinazotawala maadili. Sasa suala ni kwamba Niccolo aliandika yanayopaswa kufanywa na mtawala au aliandika mambo ambayo yanawezekana kufanywa? Je, aliandika hali halisi ya utawala wa watu au aliandika ili uwe mtawala mzuri ufanye haya? Hili ni suala la kimjadala. Lakini kuna kauli kwamba baada ya kufukuzwa yeye kazi, baada ya kufanya kazi miaka 13, mfalme aliyekuwa akitawala wakati ule akaanguka, akaja mwingine, yeye akafukuzwa kazi, akahamia kijijini, akakaa katika nyumba yake kijijini. Ikawa yeye kila asubuhi, mchana anatoka anakwenda kushirikiana na wakulima, kucheza bao, kucheza karata, anachafuka kama wao. Kisha akirudi jioni anavaa nguo zake vizuri, anakaa masaa 4 anaandika. Ndio hatimaye akaandika kitabu hiki The Prince. Wengine wanasema ilikuwa ni zawadi maalum ya kumpa mtawala, kumsaidia ili aweze kutawala vizuri. Sasa kuna haja ya kuelewa nukta muhimu zilizojenga kitabu hiki, kwa sababu kimefanyiwa summarization nyingi sana, hata kwa lugha ya Kiarabu mtu anaweza kusoma. Sasa kabla ya Niccolo kuandika, siasa ni sayansi, ni elimu, na ndio maana katika vyuo vikuu watu wanakwenda kusomea political science. Ni elimu, ni fani. Na kabla ya Niccolo kuandika, ilikuwa lengo la fani ya siasa ni kudhibiti na kutengeneza maadili ya jamii. Lakini baada ya yeye kuandika, upepo ulibadilika, kwa sababu yeye anaamini kwamba dola na nchi nyingi zimeanguka kwa sababu ya kukumbatia akhlaki, yaani kukumbatia uadilifu, upole, tabia njema, huwezi kutawala. Na anatoa mifano mingi ya kwamba dola ngapi zimeanguka kwa sababu watu walitaka uadilifu sana, walitaka kuwa wema, walitaka kuwa na maadili. Kwa hiyo maadili mema, akhlaki, hayawezi kumfanya mtawala akatawala. That's why anafundisha namna ya kupambana na maadui pia, na anawagawa maadui katika mafungu mbalimbali, kwamba maadui zako usiwamalize mara moja, wamalize kwa mafungu. Tena wakati unamaliza fungu fulani, fungu jingine liwe rafiki yako, lakini liko katika listi linangojea kumalizwa. Kwa hivyo ndio mambo alofundisha namna ya kutawala ufaulu, uweze kuendelea kuwa mtawala. Sasa kama tulivyosema, huyu ni marji katika siasa, alikanusha akhlaq. Rejea katika pragmatism, akhlaq ni kitu kimekanushwa katika falsafa ya Kimarekani. Rejea katika fikra za Protagoras kabla ya Socrates.
Binadamu ndiyo chanzo cha kila kitu. Tunafanya yanayofaa kufanywa, tunayoweza kuyafanya, sio tunayopaswa kufanya. Rejea kwa John Stuart Mill tulizungumza habari zake, nadharia ya manufaa, kwamba akhlaki ni kitu chenye manufaa, kikiwa na maslahi basi ni kitu chema. Sasa fikra na nadharia hazijengwi siku moja, ni kama nyumba inayojengwa na matofali mbalimbali mpaka inakamilika. Chanzo cha falsafa ya Niccolo ni huko. Sasa ikafikia mahala sasa yeye anaamini na walimwengu mpaka sasa hivi wengi wanaamini kwamba asiasatu lu'batun qadhira, siasa ni mchezo mchafu. Lakini hili lilitengenezwa makusudi vile vile kwamba watu wa dini si wachafu na siasa ni mchezo mchafu, wanapaswa kukaa mbali na siasa. Kwa hivyo lengo lilikuwa ni kumtenga mtu wa dini pia asiingie kwenye siasa, kwa sababu huwezi kuwa mwanasiasa mpaka uwe na hadaa, uwe ni mtu unaweza kucheza mchezo mchafu. Huyu bwana alifahamika Ulaya, maanake tunazungumza miaka zaidi ya 500 iliyopita, kiasi kwamba mpaka kina Shakespeare wakija kuandika kazi zao za literature, fasihi, Shakespeare anafahamika sana, alikuwa akikoti. Baadhi ya sanaa zinaonyesha kwamba katika mambo alikuwa akikoti ni mwanaume alikuwa akimwambia mwanamke, mimi bwana si muongo, mimi bwana sifanyi hadaa, mimi bwana sio Machiavelli. Kwa maana ya kwamba alifahamika kama mtu wa hadaa, kwa sababu akiamini kwamba hakuna raha kama kumshinda mtu mwenye hadaa. Yaani yeye ana hadaa alafu wewe ukaweza kumshinda, ukashinda hadaa zake, yaani ukamhadaa mwenye hadaa. Sasa baada ya kuleta mtazamo huu, badala yake ilikuwa ni mtazamo gani? Badala yake ilikuwa ni mtazamo wa kwamba maslahi ya dola, maslahi ya nchi. Kibali cha kudhulumu ni hicho. Kibali cha kufunika akhlaki ni kusema hili si maslahi ya nchi yetu, si maslahi ya dola, ni maslahi kama tulivyosema, ni maslahi yetu sisi. Ubalozi wetu utoke Tel Aviv uende Yerusalemu. Maelezo hakuna, lakini nasema maslahi ya dola, usalama wa nchi. Kwa hiyo badala yake hivi vikatumika kufunika akhlaki, na akaamini kwamba huwezi kutawala kama huwezi kutumia ujasusi. Ujasusi ni muhimu sana. Sasa hatutaki kwenda mbele kuzungumza namna alivyogawa majeshi, askari, na kusema yupi ni hatari zaidi kwa mtawala, yupi ana maslahi zaidi kwa mtawala, yupi ni wa kummaliza. Kwa hivyo alimpa dira na akamwandalia katiba kiongozi ya namna ya kutawala. Ndio maana nikasema watu kama kina Hitler ilikuwa ni misahafu yao hiyo, wakiisoma na kuitekeleza katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo anasema kiongozi mzuri ni yule anayeweza kujilinda yeye mwenyewe, sio kulinda wananchi. Na hizi fikra zilitoka hata katika falsafa za Wagiriki kwamba ukweli anayelindwa ni nani? Anayelindwa ni mwananchi au ni kiongozi? Askari wote hao kwa ajili ya kumlinda nani? Ni kumlinda mwananchi au kumlinda kiongozi? Lakini lugha inayotumika, anayelindwa ni mwananchi, lakini ukweli anayelindwa ni kiongozi, kwa sababu wananchi wakifanya vurugu, kiongozi hana salama. Kwa hivyo kiongozi mzuri ni yule anayeweza kujihami yeye mwenyewe na akaweza kuhakikisha maslahi yake, yani maslahi yake binafsi na familia yake. Kiongozi mzuri ni yule anayeweza kutokeza kwa sura nzuri kwa wananchi Ndio pakawa na maana ya kuwepo na sherehe mbalimbali na viongozi kupigiwa makofi. Huyo ndio kiongozi mzuri anayeweza kutokeza kwa sura nzuri kwa wananchi, na kwamba kutumia nguvu na mabavu ni silaha muhimu sana ya kumbakisha kiongozi. Lakini katika nukta za ajabu anazozisema, anasema kiongozi kupendwa na kiongozi kuogopwa ni vitu viwili muhimu, lakini vikigongana viwili hivi, ni bora kiongozi anayeogopwa kuliko anayependwa. Kwa hivyo hakikisha kwamba unatisha, hiyo ni himaya kwako, kwa wale wananchi wanaotawala. Kwa hivyo kutengeneza hofu ni kujilinda, ni kuhakikisha kwamba nafasi yako itaendelea kuwepo. Kisha ndio kama haya tuliyosema, alghayatu tubarriru wasila. Yeye anaamini kwamba ikifikia mahala kuua mpinzani ili uongozi uendelee kuwepo ni afya kwa utawala, yaani ni afya ya mtawala kumuondosha na kumsafisha mtu ambaye ni hatari kwa utawala wake. Lakini kupenda nafsi yake kiongozi ni bora kuliko kupenda nchi yake. Ndio maana akasema kwamba mjadala uliokuwepo ni kwamba je, alikuwa anafedhehesha viongozi au anaongoza namna ya kutawala? Kwa hivyo mtu ajipende yeye zaidi, na utaona hata alipogawa majeshi na askari katika makundi matatu, alionyesha wale wanaolipwa pesa waliokuwa karibu sana na dola, ambao ndio wanaosimamia kuhakikisha serikali ipo, wale watu wa karibu. Baadhi ya nchi zina askari wa namna hiyo. Anasema hawa ndio hatari kuliko wote kwa utawala wa mtu, kwa sababu wakipata maslahi zaidi wanaweza kumtupa yule kiongozi. Lakini ni wale ambao pakiwepo na vita ni waoga kuliko wote. Kwa hiyo wakasema hawa ni hatari kuliko askari na jeshi ambalo ni muhimu na zuri ni lile la kujitolea kwa sababu ya kupenda nchi yake, lile linaweza likasimama na kiongozi. Kwa hivyo alijaribu kutoa mambo sampuli hiyo, lakini katika mambo aliyosema ni kwamba dini ni muhimu. Dini ni muhimu si kwa sababu Mungu yupo na anaamrisha watu wafanye na wasifanye. La, dini ni muhimu kwa sababu inasaidia kutawala. Ukiwa una watu hawana dini, kuwatawala pia tabu. Lakini ukiwa na watu wana dini, wewe washike wale viongozi tu, kisha toa maagizo yako kupitia wale viongozi. Kwa sababu ya kuheshimu dini utaweza kuwatawala vizuri. Kwa hivyo umuhimu wa dini uko hapo, na ndio maana tukasema kwamba baadaye mwaka 1800 na maana Karl Marx amezaliwa mwaka 1818, kuja kusema kwamba dini ni opium of the people hakukosea, kwa sababu kweli kwa mujibu wa Niccolo dini ni kitu kinachofaa kutumika kutawala watu. Uzuri wa dini uko hapo. Mkoloni alipokuja huku kwetu, ndio vile wanavyosema kwamba mkono mmoja alikuwa na Bible na mwingine alikuwa na bastola. Kwa hivyo watu wakiambiwa asiyefanya kazi na asile, si kwa sababu wanahimiza mtu afanye kazi ili ale, bali bepari apate machumo zaidi. Kwa hivyo wamishonari na wengine wakatangulizwa ili kulainisha nyoyo za watu. Waliandaa mazingira ya kukoloniwa na kutawaliwa, na hili linatumika mpaka leo hii. Utakuta viongozi ambao serikali inahitajia kwamba iwe na viongozi inataamali na wao, wanaoitwa ni viongozi wa dini. Hii ni ulimwenguni kote.
Kisha katika maneno ya ajabu anasema, ikiwa huna adui hakikisha unatengeneza adui. Kutengeneza adui ni muhimu, na ndio tunaona katika vita baridi baina ya NATO na Warsaw, mashariki na tuseme magharibi, upande wa Urusi na nchi za kimagharibi. Baada ya kuisha vita baridi, nchi za kimagharibi zimetafuta adui mwingine. Ndio hiyo Islamophobia, kutengeneza hofu dhidi ya Uislamu. Yaani wewe Uislamu unatisha tu. Kumtengeneza Saddam ni adui, ukishamfanya ni adui unahalalisha mambo fulani kuyafanya ambayo ni maslahi kwako. Anazo silaha za kemikali, anaweza kuvamia Marekani. Kisha mkishamvamia mkakomba mafuta, hakuna anayeuliza zile silaha ziko wapi. Mnaanza kuzungumza habari ya kwenda mwezini na nini, sijui kama na mwezini na kuna silaha hizo za kemikali. Kwa hivyo mnabadilisha watu mtazamo, na media inacheza mchezo mkubwa sana katika kutawala mabongo ya watu. Linakuja tukio tu linatangazwa sana mpaka linaondosha zile fikra za watu katika lile jambo. Subconscious mind yao inaama, watu wanasahau tena, upepo unakuwa ni mwingine. Sasa leo tutaishia hapa katika darsa yetu, lakini nitahitimisha kwa kusema kwamba Francis Bacon ambaye ni katika watu walioishi kipindi kile cha Niccolo, yeye anasema kwamba hapana, Niccolo hakuandika mambo yanayopaswa kiongozi afanye ili aendelee kutawala, bali aliandika yanayofanywa na viongozi ili waweze kutawala. Wallahu a'lam, lakini Niccolo bado anaishi leo hii katika nchi zetu katika sura mbalimbali na majina mbalimbali. Na wewe kama unataka kuwa Niccolo, Saddam, unataka kuwa Firaun, principle ni hizi ambazo hazina akhlaq. Ndio maana sisi Waislamu tunasema kwamba lazima pawepo na tuhurul wasilati wa tuhurul ghaya. Njia lazima iwe safi tohara, na malengo yawe safi tohara. Hatutizami tu malengo. Na kwamba siasa ni sehemu katika maisha ya binadamu. Hata yeye na mkewe tu hawezi kuishi bila siasa. Panapotokea tatizo analihandle vipi yeye na watoto wake? Hiyo ni siasa ya maisha katika level ya familia ambayo ni jamii ndogo kabisa. Misikiti, shule na taasisi nyingine zote, kiwanda, vyote vinaendeshwa na siasa. Ukiwa na siasa chafu huwezi kutawala vizuri. Kwa hivyo ni sehemu katika maisha ya binadamu. Leo tutakomea hapa. Nasallallahu al-auna wa tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.